Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, uhali gani? Karibu katika update za PMTV. Nipo hapa tena kukupitisha kwenye yale ambayo yanajiri ulimwenguni, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumatatu hii. Sasa Iran bana yakataa kufungua mlango bahari ikidai fidia kwa Marekani. Kumbuka kama kuna mzozo huu ambao umesababisha mafuta kupanda ulimwenguni kote, mafuta hayashikiki hapa tu nchini Tanzania, lita moja sehemu nyingine ni 4,000, sehemu nyingine 3,800 na sehemu zikitofautiana hivyo kulingana na umbali. Sasa tegemeo likawa Irani endapo wataruhusu kufungua mlango bahari, huenda mafuta yakianza kupita kwa wingi basi yatashuka gharama. Sasa Irani yakataa kufungua mlango bahari ikidai fidia kwa Marekani. Mvutano wa vita kati ya Iran na Marekani kwa kushirikiana na Israel umeendelea kuongezeka baada ya Tehran kukataa masharti yaliyowekwa na Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kufunguliwa kwa mlango bahari wa Hormuz. Trump ametishia kulipua miundombinu ya nishati ya Irani ikiwa Tehran haitafungua tena mlango bahari huo, huku pia akishinikiza Jamhuri ya Kiislamu kukubali pendekezo la Marekani la kukomesha vita na ingeachana na mpango wake wa urutubishaji madini ya nyuklia, jambo ambalo Iran imekataa kufanya hadi sasa. Hata hivyo, utawala wa Tehran umetaja vitisho hivyo kuwa ni upuuzi na kusema kuwa mlango bahari utasalia kufungwa hadi Iran itakapolipwa fidia ya hasara iliyopata kutokana na mashambulizi ya Marekani na Israel. Katika hatua nyingine, makamu wa kwanza wa rais wa Iran Mohammad Reza Aref amemshambulia vikali Trump akimtuhumu kwa ukatili kutokana na shambulio linalodaiwa kutumia bomu lenye uwezo mkubwa lililolenga chuo kikuu cha teknolojia cha Sharif kilichopo jijini Tehran. Aref amesema shambulio hilo linaonyesha ukatili, akisisitiza kuwa maarifa ya Irani hayawezi kuangamizwa kwa mabomu. Sayansi ipo ndani ya nafsi za watu wetu na haitafutika, alieleza makamu huyo wa rais. Sasa kama Marekani naye ataendelea kutunisha misuli, huku Iran naye akidai kwamba paka alipwe fidia. Je, vita hii ikisalia kwa muda angalau wa miezi 2 tena mingine mbele, unafikiri hali ya dunia itakuwaje katika uchumi? Hebu shiriki nami kwenye comment hapo. Asante.